Kwa sasa mradi wa AfyaTech umeweza kufikia takribani watu 231,000 katika hizi councils mbili za Kibaha, na hiyo ni 91% ya population yote ya watu wote wa hizi councils mbili. Lakini lengo kubwa ni kwamba tunataka tufikie 100% ya watu wote wanaoishi katika hizi councils mbili. Kuelekea katika bima ya afya kwa wote, AfyaTech iko sambamba kabisa na malengo ya Wizara ya Afya pamoja na serikali, kwa sababu AfyaTech inamfikia mlengwa katika jamii moja kwa moja kupitia kwa wahudumu wa afya jamii. Yaani huyu mgonjwa ambaye yuko katika jamii hahitaji kusubiri kwenda labda kwenye kituo cha afya, hapana. Huduma inamfikia pale pale nyumbani kwake, kwa sababu hawa wahudumu wa afya jamii wamepewa hizi simu smartphone, ambazo ndani ya hizo simu kuna decision support application ya Wizara ya Afya, ambapo wanatembea katika makaya zao wanaweza kutumiwa hiyo decision support kuweza kujua, je, huyu mgonjwa ana ugonjwa.
Kwa kushirikiana wote hapa nimefika kwenye halmashauri, lakini pia kuna mkoa unaosimamia hizi huduma katika mkoa husika, lakini pia kuna wizara, kuna ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kuna wizara ya afya. Kwa wadau tukishirikiana katika nyanja hiyo tunaweza tukajikuta kuwa
Na kuna hiyo ya kwamba kuna wadau wengi kwenye hizi ngazi wanaofanya ishu za mambo ya afya. Tuone tunawajumuishaje hao wadau ili kumutilize huyu mtoa huduma, kwamba yani tunapoenda kumpa kazi tunampa vizuri, lakini mimi ni HR. Kwa hiyo tunapoenda kumuongezea majukumu tusisahau pia kummotivate. Sawa eh? Kwamba nilikuwa nafanya majukumu yangu matatu, sasa nimeongezewa imekuwa majukumu 7, lakini ile motivation imebaki ile ile, itasumbua kidogo. Kwa hiyo tunapoenda kuwaongezea majukumu tuangalie jinsi pia kuwapa motisha ili waweze kuzifanya kazi zao vizuri. Lakini lazima tuanze kuwa, yani vichwani mwetu lazima tujue sasa inakuja bima ya afya ambayo kila mwananchi akiipata, wewe huna shida, hata ukiumwa unaenda tu na bima yako ya afya unatibiwa.